Shalom mwana wa Mungu. Moja ya jambo ambalo nataka nizungumze na wewe na litainua sana imani yako kwa Mungu ni neno la ushuhuda. Kuna jambo ambalo Mungu alishai kutendea katika maisha yako. Kuna mahali Mungu alikutoa. Kuna ugonjwa Mungu alikuponya. Kumbuka shuhuda zake, usizitupe kwa sababu ni changamko la moyo wako. Biblia inasema aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Huo ushuhuda ambao Mungu ameutenda katika maisha yako upo kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kuinua imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati katika maisha tunapitia hali ngumu, tunapitia changamoto, tunapitia majaribu mbalimbali, na wakati mwingine tunakosa hata mahali pa kuegemea, tunakosa hata mtu wa kumwambia. Lakini nataka nikwambie leo, kumbuka shuhuda za yale mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Daudi anasema katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Moja ya kitu ambacho kilimshindia Daudi dhidi ya Mfilisti, kilimfanya Daudi kushinda ile vita, basi ni neno la ushuhuda. Daudi anasema, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa dhidi ya huyu Mfilisti. Kwa Daudi alishinda kutokana na lile neno la ushuhuda, la yale mambo mazuri ambayo Mungu amemtendea. Usizitupe shuhuda zako kwa sababu ni changamko la moyo wako. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 111, mwimba Zaburi anasema, shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Mwimba Zaburi anasema shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele. Maana yake amezishika, amezishika na kuzifanya urithi wa milele, kwa sababu ndizo changamko la moyo wake, ndizo zinampa kumwamini Mungu zaidi na zaidi. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Walimshinda adui kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unapopitia changamoto, unapopitia taabu na shida na majaribu, kumbuka shuhuda za yale mambo ambayo Mungu amekutendea.